Nakifahamu.
Yes.
Ehe, naomba mtusupport kipindi kwa wingi.
Tuna maswali pia kuhusiana na Tam.
Ehe. Kuhusu kuwa hapa kwa ajili ya The Mafik. The Mafik mimi nawakumbuka The Mafik wa kitambo, umeelewa vizuri. Nishia kupata nafasi ya kuwachukua The Mafik na kuwapeleka Zanzibar. Umeelewa vizuri. Mimi nishia kufanya kazi na The Mafik Zanzibar, nimewapeleka katika show ambayo ilikuwa na watu wengi na vitu kama hivyo. Na ikaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo The Mafik mimi nawafahamu kitambo and nimefurahi kwamba The Mafik wamerudi tena katika game na leo ndo wanajiintroduce rasmi kwetu. Kwa hiyo hii ni kama launch yao ya reunion yao au ujio wao wa hatua au awamu ya pili. So I'm happy to be here. Nataka nione wana kitu gani special.
Okay, sawa, tuzungumzie project yenu mpya ya Tam pamoja na Christian Bella. Baada ya miaka 8 mmekutana tena kwenye Tam.
Yeah.
Inspiration ya Roho pengine ilikuwa ni maumivu zaidi. Nataka uniambie pengine wakati mnaandika ngoma ya Tam, inspiration kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Inspiration kubwa ilikuwa inalenga kwenye ile current situation, yani mambo ambayo tunapitia hivi sasa. Umenielewa vizuri? Tumegundua kwamba hivi sasa wote tuna furaha, tuko katika mahusiano, pete zinajionyesha jamani, angalieni, zingatieni pete, zoom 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 zoom, mama cheusi.
Macheusi.
Kwa hiyo tuna furaha, roho tulikuwa tumevurugwa, tukasema tunahitaji kuja kivingine. Tumekuja kama watu wenye furaha, kwa sababu tuna furaha kweli, hatujifanyishi. Zoom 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 zoom. Kwa hiyo tumeonyesha furaha yetu tulionayo na kushare nayo, lakini pia mimi Tam naichukua kama ni feel good track, yani ngoma mfano unasikiliza unajisikia vizuri. Roho ni ngoma mfano unasikiliza unapata hisia za hasira kwamba da, nimependa mtu afu mtu kaona mimi waki mimi sifai kanitema. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo I'm happy kwamba tumeweza kuweza kufanya ngoma ambayo tumelalamika, tumetendwa, lakini sasa tumekuja na ngoma ambayo tunaonyesha kwamba sisi tuko in love na tunafurahia maisha yetu hivi sasa.
Okay, lakini pia
Hii inaonyesha ndo hali ya binadamu ilivyo. Katika binadamu kuna watamu na machungu, mafupi na marefu, meusi na meupe, membamba na manene na kuendelea, majani na miba na mengineyo.
Lakini pia FID Q ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanaaminika kwamba wanatoaga utetezi mkubwa sana kwa wasanii kama wakifungiwa au niseme kuonewa labda sometimes.
Ni ukweli.
Wanasema anapokuwepo wakazi na FID Q, yani lazima kieleweke. Mtu akitaka kutoa hoja anatoa hoja za maana ili aeleweke. Nataka uniambie kwa upande wako, muda wote ambao huwa unasimama kutetea kazi za wasanii ambao wanakuwa wamefungiwa, huwa unasimamia kwenye haki kwamba unaona kabisa huyu mtu kaonewa, au kwa sababu unavaa viatu vya msanii?
Kwanza kabisa naomba ujue mi huwa nakubaliana na Shaaban Robert alisema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Shaaban Robert alivyosema vile, mi nikaja nikamuedit nikasema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Kuvuka mstari kwa maana ya kwenda kuwakashifu watu kwa kabila zao, rangi zao, dini zao, umenielewa vizuri, lugha zao na vitu vingine. Kama hauleti shida hiyo, basi sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni kweli tuna mipaka, lakini kuna misingi tunaizingatia. Umenielewa vizuri. Rangi, kabila, dini, usimkashifu mtu huko, uko sawa kisanaa. Ishara tu wakazi alikuwa ambassador mzuri wa culture kwa sababu anapigania haki hapa na pale, akiona kama kuna mambo ya msingi, na kiukweli mara nyingi huwa anaongea vitu vingi sana vya msingi.
Yeah.
Umenielewa? Lakini pia nafikiri huwa anapigania hivi vitu sio kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Mimi huwa napigania hivi vitu kwa sababu naamini hata kukaa uchi ni sanaa.
Okay.
Swali langu ni hiyo sanaa yako ulifanya muda gani? Unaweza kukuta ulikaa uchi lakini saa 7 mchana. Nitakuuliza wapi? Kama saa 7 mchana Kariakoo, hiyo umejiletea shida.
Makosa.
Saa 7 mchana umejifungia ndani warehouse, una watu wazima wenzako, mna vitu vyenu vinaendelea.
Sasa Fid, ukikaa uchi ndani watu wasipokuona ni sawa, lakini ukikaa uchi alafu video ikavuja vitu kama
Hiyo sanaa. Dadangu naomba nikukumbushe, uchi ni sanaa pia. Kukaa uchi. Tofautisha kukaa uchi na kufanya matusi.
na ile okay.
Hivi ni vitu viwili tofauti ujue. Umeelewa? Kwa hiyo sanaa ni kukaa uchi. Kukaa uchi ni sanaa kwa sababu mwili wako ulivyokaa ni art. Umeona mtu unakuwa umekaa, mtu unakuwa una six pack zimejitenga, hiyo ni art. Au umekaa unabongea kitambi kimetokea, hiyo ni art pia.
Okay.
Kumbuka tunafanya sisi wote sanaa, lakini msanii namba moja ni Mungu. Kuna muda ukiangalia mbingu unaona kabisa kwamba vitu vimejipanga, kuna maua, kuna nini, vitu kama hivyo, kuna milima ndani duniani, kuna watu wametokea wamependeza na vitu kama hivyo. Mungu ndio msanii namba moja duniani.
Okay. Okay.
Sisi wengine wote tunafuata, tunapambania kombe tuwe namba 2, 3, 4, 5, 100, 1000.
Fidi, tuzungumzie kuhusiana pia na issue ya Wa Nigeria kufanikiwa zaidi ni pamoja na kuwa na uraia pacha. Pengine unafikiri kwa Tanzania ikija hii itasaidia kukuza zaidi sanaa yetu?
Kiukweli kabisa uraia pacha inaweza kusaidia kwa sababu bao tumepigiwa hapo. Miaka ya nyuma tulikuwa tunabukiwa wasanii wa East Africa hususan Tanzania kwenda nje kupiga shows. Kuna promoter mmoja ashaye kuandaa show, kalipia ukumbi, kamlipa msanii, msanii kaenda ubalozini kakosa visa.
Okay.
Kuna promoter mmoja, narudia kwa sababu niwasikia mnaongea. Kuna promoter mmoja ashaye kumlipa msanii hela yake ya show, akamlipia, akalipa ukumbi na kila kitu. Msanii akashindwa kuibuka katika show kwa sababu kakosa visa. Umeelewa? Kwa hiyo ikawapelekea kwamba sasa wanasema kwamba nakuhitaji uje huku, una mashabiki, lakini sina uhakika kama utapata visa.
Okay, Fidi, nilizungumza na rais wa shirikisho la muziki Tanzania, Ado November.
Mheshimiwa Ado November.
Akanambia utendaji wa kazi ambao mnaofanya ni mzuri sana, lakini nikamuuliza kuhusiana na namna ambavyo wasanii wanafungiwa. Vipi huwa wanajaribu kuwashirikisha pengine katika kuwapa ushauri au pia huwa wanawafikishia taarifa za kama makaka, lakini pia watu ambao kwenye industry ya muziki na kama viongozi wao kuwapa hiki na kile. Ado November akanambia kwa upande wako wewe na yeye, mara nyingi wasanii wa Bongo Flava, yani hawa wanaoimba muziki wa chana hip hop, wamekuwa kidogo wagumu kuja kwako na kwake kupata ushauri. Pengine hii huwa inasababishwa na nini, ama ni wao tu wanaamua wasije?
Well, unajua kwanza wasanii wengi hawako chini ya vyama. Unajua kuna vyama vya wasanii. Kuna vyama vya wasanii wa taarabu. Umeelewa? Kuna vyama vya wasanii wa Bongo Flava, kuna vyama vya wasanii wa rumba, kuna vyama vya wasanii wa Injili, kuna vyama vya wasanii wa muziki wa asili, kuna vyama vya ma DJ, kuna vyama vya maproducer na wengineo. Wasanii wengi hawapo kwenye vyama. Shirikisho ndio linaloongoza vyama. Umeelewa vizuri? Sisi tunadili na viongozi wa vyama kutengeneza mustakabali wa maisha na mwendelezo wa wasanii. Hiyo ndio job yetu sisi. Kazi yetu nyingine sisi kama shirikisho ni connect wasanii na mihimili ya serikali. Umeelewa vizuri? Ndio shughuli yetu. Lakini nyingine ni kushauri serikali namna ya kuweza kudili na wasanii au vitu ambavyo vinaweza vikawa vinawafavor wasanii vifanyike. Kazi moja ya shirikisho ambayo ilishai kufanya ni kama mnakumbuka, kuna kipindi cha Mheshimiwa Mwakyembe ilikuja kwamba tunalipia YouTube. Shirikisho likiongozwa na mimi kama katibu wake, tujadili nao tukawafahamisha kwamba hili swala la wasanii kulipia YouTube sio sawa, ni unyonyaji uliopitiliza. Tukatoa sababu zetu, likaondoka. Ikaja kesi nyingine ya wasanii wanatakiwa wapeleke miziki yao BASATA ikachunguzwe kwanza ndio iende nje. Tukawaambia kwamba hii inaitwa censorship, yani kuipima hii iko sawa, imetufavor sisi kama serikali na wengineo. Nikamwambia hii ni censorship. Hii inafanyika katika serikali ambayo ni ya kidikteta, yenye utawala wa kidikteta. Je, serikali yetu ina utawala wa kidikteta? Wakasema hapana, basi hii tuifute. Ile ilikuja kihistoria enzi hizo, kuna Radio Tanzania tu, studio ni Radio Tanzania tu, msanii anarekodiwa akiwa yuko live on air. Yaani unavyonihoji mimi hapa live, hapo unanipigia bichi mimi nikianza kuimba, ndio hiyo ndio unanipa kama mimi master naenda kuisambaza kwa watu. Ndio Radio Tanzania ilikuwa kama hivyo. Kwa inabidi sasa msanii mashairi yake yapitiwe, yana lugha zenye ukakasi, yana matusi, kama yapo wayafute, ili unavyoenda kuimba kitu kiwe kitu fulani clean, kitu kisafi, hakina lugha zenye ukakasi. Kwa hiyo sheria ilikuja kwa sababu hiyo. So sasa hivi ambapo kila mtu, wewe mwenyewe unaweza kuwa na studio yako, mimi na studio yangu, najirekodi vocals mwenyewe, wewe unaweza kuwa na studio yako na watu wengine. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukasema kwamba hii mambo ya censorship tuyaondoe kwa sababu haya ni ya kizamani. Msanii anatakiwa ajielezee hisia zake. Na sio kila msanii lazima awe anaunga mkono juhudi. Kuna wengine wanaweza kuwa wanapinga. Hiyo ni art pia. Hatuwezi kuikwepa.
Sasa Fid Q, kuna siku Chidi Benz ashaye kuzungumza. Unajua tukirudi kwa wahenga tunakumbuka kwamba washasema sijui samaki akioza mmoja si wanaoza wote. Chidi Benz ashaye kuzungumzia kwamba hizi masuala ya kuwa unavaa, unakula bwanga nini kama haipo hivi kwa wasanii wa hip hop. Leo umekuja ngosha mabwanga umevaa kama nini. Pengine labda Fid Q yeye kwa upande wake, lakini sio hip hop kwa ujumla.
Sasa hizo ni hisia za Chidi Benz, mimi naziheshimu. Chidi Benz ni msanii mkali, anajua kuchana. Mtu wangu sana. Yeye anaitwa Rashid, mimi naitwa Farid. Chid Fid. Siwezi kumpinga. Yuko sawa. Lakini hebu niachie mimi na bwanga langu leo usiku nibaki nalo jamani.
Sahihi kabisa.
Jamani asanteni kwa sababu kama